Tumalize na habari ya watakwimu kutoka nchi 35 barani Afrika wamekutana jijini Dar es Salaam kwa lengo la kujadili lengo namba 8 la mpango wa malengo endelevu SDGs kutoka katika sekta ya ajira kwa kuangalia na kuweka vigezo sawa vitakavyomtambua mwajiriwa na kuweka mipango ya pamoja ya jinsi ya kupima hali ya soko la ajira barani Afrika.
Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano huo, naibu waziri wa kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu Anthony Mavunde amesisitiza mkutano huo ni muhimu kwa kuwa unatoa fursa kwa nchi hizo kujadili na kutoa mapendekezo ya pamoja ambayo yatawasilishwa kwenye mkutano wa 20 wa takwimu wa dunia.
Yale malengo 17, ile lengo la 8 linahusishwa moja kwa moja, lakini pia na sisi kama serikali tunaona kabisa kwamba swala la takwimu ni swala muhimu sana. Na ndugu zangu waandishi wa habari, leo hii tunapozungumza, na nimekuwa nikisema siku zote, sisi tumekuwa tukifanya analysis yetu ya masuala ya ajira kutumia survey ya mwaka 2014 ambao ukiona hapa ni muda tayari umeshapita. Kwa hiyo lazima vikao kama hivi ni muhimu sana ili kufahamu hali ilivyo hivi sasa na tuone ukubwa wa tatizo lenyewe, na kama serikali tuje na mipango ya kuweza kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira.
Mkurugenzi mkuu msaidizi wa shirika la kazi duniani ILO Ines Chuma amebainisha kuwa nchi nyingi zimebeba maazimio yanayoangalia shughuli za kiuchumi, ajira na wasio na ajira yaliyopitishwa tangu mwaka 1982 kwenye mkutano wa 13 ambayo hayakuonyesha upimaji wa kiwango cha ajira katika uchumi wa sasa. Hivyo mpango mkakati mpya utajadiliwa kwa kina ili kutoa maazimio ya pamoja.
Came out with a new resolution concerning statistics of work, of employment, unemployment, and labor underutilization that revised the existing international standards used by countries to produce their statistics on employment and unemployment.
Ili ninaposema ajira kwa Tanzania iwe sawa na ajira kwa nchi nyingine, iwe sawa sawa na ajira kwa ulimwengu mzima. Ndio kazi inakuja hapa. Ya makubaliano hayo ndio yatakayotumika kwa nchi zote, tuwe na aina moja ya uelewa kwamba tunataka takwimu za namna hii ili tuweze kupata hizo.
The suggestion or recommendation of these international conferences in labor statistics as in specific not only affect a specific country, it affects all countries because labor statistics is a significant.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.